Wapendwa washarika wenzangu, Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ni jambo la kumshukuru Mungu kwamba Mungu ameendelea kutuheshimisha, Mungu ameendelea kutupa nafasi ya kututenga sisi ambao tuko hai sasa kwa ajili ya kushiriki sikukuu hii ya mavuno ambayo imepangwa kufanyika tarehe 5 mwezi wa 11 mwaka huu wa 2023. Wapendwa, sikukuu hii ni sikukuu ambayo Mungu mwenyewe ameagiza ifanyike. Kwa hiyo sisi ambao tuko hai kwa sasa ndio tunaoletewa sauti hii, kwa maana Mungu ametutenga sisi kwa ajili ya kazi hii ambayo iko mbele yetu ya kusogea mbele zake, kumshukuru Mungu kwa ajili ya sikukuu hii ya mavuno. Wapendwa, mnakumbuka mwanzoni mwa mwaka huu tulipoanza kipindi cha mwaka tulikuwa na mafundisho yaliyokuwa yanatuelekeza kuongezeka katika mambo ya Mungu. Na katika kuongezeka huko tulisimamia kwenye mstari wa Biblia ulioandikwa katika kitabu cha Isaya mlango wa 55 na mstari wa 3 uliotuelekeza tufungue masikio yetu, tutege masikio yetu, tusikilize sauti ya Mungu ikituelekeza. Kwa hiyo tulipoanza majira yale ya mwaka tulielekezwa tutege masikio yetu, tusikie sauti ya Mungu inavyotuelekeza. Na nafsi zetu katika kusikiliza zitabarikiwa na hatimaye Mungu atafanya agano la milele pamoja na sisi. Kwa hiyo katika kumsikiliza Mungu na kutii maagizo ya Mungu, Mungu mwenyewe amesema atafanya agano la milele na sisi. Kwa hiyo usharika wetu mwaka huu umepanga sikukuu ya mavuno iwe tarehe 5 mwezi wa 11 mwaka huu 2023, na siku hiyo itakuwa na ibada moja ambayo itaanza saa 1 kamili asubuhi. Lengo lililowekwa kwa mwaka huu ni kufikia shilingi milioni 65. Lengo hili ni juu kidogo ya lililotolewa mwaka jana, lakini kwa kuwa tunaamini Mungu ametuwezesha katika hatua mbalimbali za maisha yetu, tutafanya zaidi ya hapo kama tulivyoweza kufanya kwa kipindi cha mwaka jana, na mwaka huu tunaamini pia Mungu atatuwezesha kufanya zaidi ya hapo. Neno linalotuongoza katika mwaka huu wa 2023 linatoka katika kitabu cha Kutoka mlango wa 23 na mstari wa 16, ukituambia tena tuende katika mashamba, katika kazi za malimbuko tutakazopata katika mashamba na maeneo mbalimbali tunakotumika. Kile ambacho tunafanya maeneo ya viwandani, maeneo tulikoajiriwa, kote huko tumeambiwa tutoe malimbuko kwa ajili ya kazi ya Mungu. Mungu mwenyewe anategemea kile tutakachovuna katika kazi zetu. Basi tukumbuke kwamba sio kwa nguvu zetu wala sio kwa kupenda sisi, ni kwa kuwa Mungu alituwezesha kufikia hayo maeneo ambayo tumekuwa tunashughulika kwa mwaka huu. Tumekwenda mashambani, tumelima, tumevuna, Mungu ametupa mvua za kiasi, tumevuna. Tumefanya kazi zetu za viwanda, tumevuna. Tumefanya kazi zetu za kuajiriwa, tumevuna. Basi katika hayo yote tuliyofanya, tunaagizwa kutoka mstari wa 23, kutoka 23:16, basi sehemu ya hayo tuyarejeshe kama mavuno yetu madhabahuni pa Mungu. Hakuna ambaye hajavuna katika kipindi cha mwaka huu, ambaye hakuna ambaye hajavuna. Kwa hiyo sisi wote tunaaswa turudi madhabahuni kwa ajili ya kumshukuru Mungu. Ni kipindi pia ambacho familia na mtu mmoja mmoja analo la kusema mbele za Mungu, neno la shukurani. Neno la shukurani. Hakuna ambaye hana cha kusema mbele za Mungu. Kwa hiyo ndugu zangu, ninaendelea kuzungumza nanyi nikiwaambia kwamba tukumbuke kwamba katika majira haya tuliyotengwa sisi tufanye kazi hii, basi kila mmoja wetu akafanye kwa ukamilifu ili hatimaye madhabahu ya Mungu ikapate vya kutosha. Wapendwa washarika wenzangu, ni majira ambayo pia tumetengwa kwa ajili ya kuinuliwa kwetu. Katika kuinuliwa huko tunapaswa kufanya kwa ukamilifu, kwa maana kwamba ni wakati wa kuonyesha uwakili wetu mwema kwa Mungu. Ukifanya ukiwa wakili mwema, utafanya kwa uaminifu na kwa ukamilifu. Wakili mwema akifanya kwa ukamilifu, mwisho wa lile ambalo alikuwa anafanya anajishangaa yeye mwenyewe.
Anasema mimi ni nani hata niweze kufanya kwa ukamilifu hivi? Kwa hiyo na sisi tunategemea mwaka huu pia tutakuwa tunashangaa jinsi Mungu alivyotuvusha hatua mbalimbali za maisha yetu, na hatimaye tumeweza kufika majira haya ya kipindi cha mavuno, na sasa tunaelekea sikukuu ya mavuno. Kwa hiyo twendeni ndugu zangu tukafanya kazi hii kwa ukamilifu, ili hatimaye madhabahu ya Mungu ipate chakula cha kutosha na kazi ya Mungu ipate kusonga mbele. Kama mnavyofahamu, sharika wetu unayo kazi kubwa ya kujenga jengo la watoto. Tunategemea basi kila mmoja akishiriki kwa ukamilifu, ile jengo litakwisha kwa wakati na watoto wetu watapata mahali pazuri pa kuabudia. Lakini pia ni majira ya kuinuliwa kwetu. Ni majira ya kuinuliwa kwetu. Tunategemea kwamba katika haya yote tuliofanya, tunategemea baraka za Mungu zituinue kutoka hatua moja ya maisha kusogea hatua nyingine ya maisha, na kulindwa kwetu. Anasema kila aliyemtumikia Mungu, kazi yake sio bure, hatajitaabisha bure, kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Isaya mlango wa 65 na mstari wa 23, kwamba watu wanaomtumikia Mungu hawatajitaabisha bure, hawatajitaabisha bure wala hawatazaa kwa taabu. Watu hawa wanaomtumikia Mungu kwa uaminifu hawatajitaabisha bure wala hawatazaa kwa taabu, maana ni uzao wa waliobarikiwa na Bwana. Kwa sisi wote tutafute baraka hizi ili tuvushwe hatua mbalimbali za maisha. Wale wanaolea watoto waombee watoto wao waweze kuvuka katika hatua mbalimbali za maisha, na watoto wetu pia wanayo cha kushukuru. Ndio maana hata watoto wetu pia wametengewa siku yao ya mavuno ya tarehe 12 mwezi wa 11 mwaka wa 2023 kuja kutoa mavuno yao, nao wakimshukuru Mungu kwa kupewa wazazi, kwa kupewa walezi, nao wasogee madhabahuni kumshukuru Mungu. Kwa hiyo kila mmoja wetu kwa umri wake, kwa jina lake, analo la kumshukuru Mungu kwa mwaka huu wa 2023. Na kila mmoja akifanya kwa uaminifu, tukikemea roho ya choyo, tutavuka. Mwinjilisti Luka ameandika katika kitabu chake kwamba achaneni na roho ya choyo, kwa maana uzima wetu haumo katika wingi wa mali tulizo nazo. Wako watu wengi matajiri wakubwa, lakini wachoyo hata kutoa kwa ajili ya sadaka za madhabahuni. Kwa hiyo Mungu anatuasa, Yesu Kristo anatuasa kwamba tujiepushe na roho ya choyo, kwa maana uzima wetu haumo katika wingi wa mali tulizo nazo. Ingelikuwa uzima umo katika mali watu walizo nazo, matajiri wao wangekuwa wanastarehe tu katika dunia hii. Lakini kile ambacho Mungu ametupa tukifanya kwa ukamilifu, basi na Mungu atatubariki katika vile vile alivyotupa, na hatimaye tutaendelea kustawi na kuongezeka, na mwisho tutarudi madhabahuni kwa ajili ya kufanya yale ambayo tunapaswa kufanya kwa ukamilifu. Na wakumbusha wale ambao wanashiriki nasi ibada hizi kupitia mitandao mbalimbali, karibuni tushiriki ibada hii tarehe 5 mwezi wa 11 mwaka wa 2023, ibada itakaanza saa 1. Tushiriki kutoa sadaka zetu. Ziko namba za simu zitaonekana mitandaoni. Kwa hiyo ninaomba na ninyi mlioko diaspora maeneo mbalimbali duniani, karibuni kwenye ibada ya mavuno tarehe 5 mwezi wa 11. Tumshukuru Mungu wetu kwa ajili ya sikukuu ya mavuno. Mungu atuwezeshe sisi sote, atuepushe na hila zote za ibilisi, ili wote kwa umoja wetu tufikie siku hiyo ambayo ni siku ya kumshukuru Mungu katika roho na kweli. Mungu atubariki sisi sote. Asanteni sana.